Anaomba siku moja moja, siku nyingine.
Kwa hiyo mkaweka jiwe, linasababisha nini kwake?
Asiombe, asahau kuomba.
Liondoe jiwe, liondoe. 1 2 3, jiwe out katika jina la Yesu.
Mwache. Mwache bwana.
Hilo jiwe litoke, hilo jiwe litoke. Yule malaika aliyolitoa jiwe kwenye kaburi. 1 2 3, kwa jina la Yesu Kristo. Nena, nena.
Msimpe kuomba, msimpe kuomba, atatuua.
Nisi atafanya nini? Nani aliyesababisha asiombe? Nguvu za maombi nani kachukua?
Tumezichukua ili asiweze kuomba, tumemkamata hata Sabato haendi tena.
Mlichukuaje nguvu za maombi?
Tulichukua nguvu za maombi, tunakuja usiku.
Mlikuja usiku
Bwanake mwenyewe anaomba lakini hamkuti raha.
eh?
Hamkuti, maana yeye anatuma moto.
Bwana yake anaombaje?
Bwanake yeye hatumi moto.
Hatumi moto. Kwa hiyo mlichukuaje nguvu ya maombi?
Kwani wao wanajua kuomba sasa?
Eh.
Kwa Sabato hawajui, haka ndio kanamuombea hata bwana wake kanapata nafuu.
Okay.
Usimpe moto, ukimpa moto atatuua.
Eh?
Ni kidogo tu lakini tunaungua kama juzi mjusi alivyokuja alituchoma, hatujafanikiwa.
Nisimpe moto. Nampa moto. Eh?
Sasa ukimpa nguvu ya kuomba, Mungu wangu atatuua. Tumewakamata.
Haya. Naachilia nguvu za Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite. Pokea nguvu za kuomba.
Hapana.
Yes. Pokea nguvu za kuomba.
Atatuua mpaka huku kijijini wewe.
Nakapokotaniza.
Anatumaga moto mpaka kijijini.
Yes. Naachilia nguvu ndani yake. Naachilia nguvu ya ndani yake.
Hapana.
Naachilia nguvu ndani yake. Pokea. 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 Nanyi mtapokea nguvu. Akisha kuja Roho. Yes. Zimekuja hizo nguvu. Pokea. Nena, nena, nena. Huo moto usizime mpaka nyumbani. Huo moto usizime. Rapakapoko teketete. Yes. Yes. Yes.
Mnatuua jamani.
Nguvu za Mungu zipite. Rapra makapata. Roboko poko sekatete.
Jamani, jamani, mmempa nguvu huyu. Yeye atatuua.
Nikapoko sakata.
Kanatamani kawe katumishi. Mpaka kanahama kanisa ili kawe katumishi. Anaona kule wanaomba.
Niko poko sakata.
Hakaendi, kanataka kabadili lakini kanamwogopa Bwana.
Niko poko sakata. Moto.
Kanatoroka, kanakuja kwenye maombi.
Niko poko sakata. Ndio faida yake kanapata. Kanawachoma.
Jamani, kanatungusa.
Yes, teketea. Teketea.
Haki ya Mungu mmetuua.
Kufa kwa jina la Yesu. Awe huru kuanzia sasa. Nguvu ya maombi ndani yake. Nena.
Oh, rikabarasikoroborosikararar.
Inayowatesa kwenye familia zao.
Alileta shilingi ngapi?
Alitoa 150,000.
Mkaipeleka wapi?
Ndio tukaenda tukaomba.
Alafu
Tulimwombea, alikuwa anaumwa huyu, alikuwa anaumwa, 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 maana alipataga stroke, akapata ugonjwa wa kansa ya ngozi. Kwa hiyo tukawa tunamwombea naye anaomba. Wakati mwingine wakamfanya kipofu, kipofu alikuwa anataka watoboe macho yake, macho yake, macho yake. Yaani tunamtesa huyu. Yaani sasa hivi ndo hata ameweza kuomba tangia amekuja huku, maana anga lake lilikuwa zito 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 zito.
mnamtesa, mnamuombea.
Yaani sisi sio watumishi tunayomtesa, yaani ndugu ndo tunamtesa huyu.
Ndugu.
Ndugu. Yaani ndo maana kuna siku ametuona, ameniona, kuna pazia lilikuwa leupe, tukaja tukavuta pozi, akatuona, akatukemea, akatukemea.
Na ndoa yake mmeifanya nini?
Ndoa yake tulinena maneno, tukasema hataka kwenye ndoa huyu, hata dada yake Hataka kwenye ndoa. Dadake tulimfanyaga kichaa wakati fulani, akaendaga kwa waganga kapona. Hata sasa hivi
Na hiyo ndoa yake ni halali au sio halali?
huko hakufai kukaa huko, huko hakufai, huko alikoolewa hakufai, maana hata yule mama mkwe wake hatakagi hata kumuona, hataki hata kumsikia.
Wapi? Nani alimpeleka huko sasa?
Yaani kwa sababu yule mwanaume alimvuta kwa nguvu za madawa, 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 alimteka kwa madawa. Ndio maana alikaa naye miaka mingi, hata kwao walikuwa hatakagi kwenda. Hata ndoa yake kufungwa ilikuwa patashika. Sema kwa sababu wazazi wa huyu binti wanampenda Mungu, ndo akamwambia kama hutaki kufunga ndoa na mtoto wetu achaneni. Sasa mwanaume akaogopa, akaona mali zake zitachukuliwa, akaenda kufunga tu ndoa. Hata mamake hakutaka afunge ndoa na huyu mwanamke huyu. Maana kuna kipindi walienda huko kwao wakawa wamechinja kondoo, huyu akakataa kushiriki ile nyama wala kutaka kula. Yule mama aligomba, aligomba, alimgombeza, lakini
Na kwa nini huyo mwanaume hataki kutoa talaka?
anaogopa mali zake zitagawanywa. Yaani kitu anachofia yeye ni mali, sio kama anampenda. Hata anapotaka, anaposema eti warudiane, hamtaki yeye, mali zake ndo anazohofia, maana anajua akitoa talaka mali zitagawanywa. Kwa hiyo yeye hataki mali zake zigawanywe, ndo maana anamzunguka, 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 hata anatoa rushwa ili huyu asipate haki.
Na huyo mwanaume nyota yake anaitumiaje?
Yaani ni mshirikina, yaani uko kwao ni washirikina mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Mama yake mwenyewe ni mchawi. Hii ni shida.
Leo natuma malaika ashughulikie hiyo kesi.
Yaani huyu ni neema ya Mungu tu imemwokoaga huyu. Yaani tangia ameolewaga na huyo mwanaume, kila mwezi, kila mwezi lazima alazwe hospitali siku 7. Yaani siku 7, siku 7 kila mwezi. Yaani akienda hospitali yuko hoi, dripu sindano, dripu sindano. Mwisho wa siku sasa wakaamua kuchukua mpaka ezi yake. Yaani ezi yake imefunguka wakati ameanza kuja huku. Tangia 2003 mpaka leo anateseka, anateseka. Yaani neema ya Mungu tu, kwa sababu alipata neema ya Mungu ya kuomba. Lakini tofauti na hivyo, huyu tungekuwa hatuna tena.
Yes.
Kumbukumbu lake lilikuwa hakuna tena, hakuna, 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 hakuna kabisa. Ila anatakiwa simwache huyu Mungu. Anatakiwa simwache kabisa, maana kimwacha kitetereka tu, habari yake kwisha. Kwisha, kwisha, kwisha.
Leo nakomesha hiyo vita.
Kwisha, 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 kwisha.
Nakomesha hiyo vita. Nakomesha hiyo vita. Nakomesha hiyo vita. Nikamozata. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yake leo natoa hukumu. Nikamozata.
Yaani huyu amenitesa, lakini amenitesa.
Rebemesita. Nizozomonde. Nikopoko sakata.
Yaani huyu ndo alikuwa afate, sasa wabaki hawa. Maana tulishaua 6, yani hao wamezaliwa 10, huyu ndo wa 10, huyu ndo anatutesa, huyu, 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 huyu.
Leo tunamaliza kazi.
Huyu ndo anayetutesa.
Lazima
Lakini hao wengine tuliwachukua kilaini, kilaini, kilaini. Hata mamake hakufa ugonjwa wa Mungu, si ndo tulimtesa. Hata babake hajafa ugonjwa wa Mungu. Na nilikuwa nawapenda, nawahudumia. Tukaamua tupige uchumi, uchumi, uchumi ukaisha. Sasa hivi ana hela za mawazo tu.
nikaposata.
Hata akipata mshahara unaisha bila kujua amefanyia nini.
Nizomosata. Tizomokoposata.
Yaani, maana kwanza po alipo anatamani amtumikie Mungu.
Remekipokos.
Lakini anachoomba Mungu zaidi apate kazi ili aweze, apate biashara yake ili aweze kumtumikia Mungu.
Rebemas.
Maana kazi za kuajiriwa zinamfunga, hawana uhuru wa kuja kanisani. Yeye ni siku moja moja tu.
Nikapokos. Leo namfungua
Lakini anatutesa huyu mtoto huyu.
kwenye kila kifungo.
Maana amebadilisha mpaka jina, maana sijui aliona lile jina la bibi yake ndo lilikuwa linamtesa, akaamua kulikataa.
Nisokopos.
Yaani atakagi hata mtu amuite hilo jina hilo. Maana hilo jina lilinunuaga hadi na mbuzi, hilo jina la bibi yake.
Nikopokoseketinis nizosomokoto.
Wakamuunganisha na bibi yake aliyokuwa amekufa. Tena alivaga pete ya ngozi kidole hichi.
Hicho hiyo pete ya ngozi ilikuwa ina kazi gani?
Hii ya kumuunganisha na bibi yake.
Haya, leo maagano yote yanavunjika. Hiyo pete inatoka, kila eneo linafunguliwa. Nikamosakati, na tunamtenga na huyo mwanaume mchawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kitu na kikata na komesha, kama jinsi Mungu alivyotenda tangu mwanzo, anakwenda kumalizia sasa. Hiyo vita ikome kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rama kapoko seketetis. Be free. Haya.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Shalom FM. Shalom shalom, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi naye mishonari Asajile Masika. Naitwa Zaki Simbaya, unayetufuatilia Facebook pamoja na YouTube. Tunakukaribisha sana uweze kuungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale baadaye. Mishonari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Habari za asubuhi,
Salama kabisa, Mungu ni mwema.
karibu tufungulie kipindi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru kwa upendo wako ajabu ambao Bwana unaoonyesha katika maisha yetu. Jina lako libarikiwe Mtakatifu, kwa ajili ya wakati mwingine mzuri huu ambao Baba umeandaa kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen, amen, amen. Amenaswa zimesikika, na leo ni Ijumaa, ni ile siku ya maswali pia.
Yeah.
Kwa hivyo nimkumbushe msikilizaji wa Shalom FM yale maswali ambayo hayakuweza kujibiwa jana, juzi, basi leo ayalete, lakini natamani wengi maswali yetu yawe kitabu cha Ufunuo, lakini hata changamoto ulizokutana nazo. Admini alikuwa anatukumbusha kwa habari ya ndoto hapa kwamba maswali yakiruhusiwa wengi wanakuja na ndoto.
Hata shuhuda zako nazo ukazileta.
Shuhuda, yes.
Yeah, kwa kweli wengi wamefanyiwa jana tulisikia ile amenaswa ya jana, yule alikuwa anasema sijui nini kiko mgongoni. Amekuja niambia mtumishi.
Wakasema ni sisi tunakaa hapa.
Ehe, tunakaa hapa. Baada ya ile anakuambia nimelala usingizi mzuri sijawahi lala.
Hallelujah.
Anasema nilikuwa nasikia maumivu mpaka nalia machozi. Unaona? Lakini anasema yani niko shwari kabisa.
Amen.
Yeah.
Hallelujah.
Unaona? Kwa hiyo amekuja tena kutoa ushuhuda wake na bado Mungu akamuonekania.
Akamfungua tena. Amen.
Akajifunua kwake tena. Ndio huyo umesikia anasema nini? Sijui ilikuwa nini pale. Hii amenaswa, kumbe ndio tunazidiscuss sasa hizi. Ya kwanza ilikuwa inasema
Wanamtesa. Ameteswa sana huyu.
tumeweka jiwe kifuani asiombe. Naona yule jana aliweka mgongoni, huyo ameweka kifuani.
Na mwingine waliweka tumboni.
Tumboni. Yaani unajua unakuta yani mtumishi, yani ni kihema, yani unaelezea kumbe
Kumbe ulitakiwa useme toka pepo.
si ndio? Unaelezea kitu mpaka unaona kumbe adui limekaa hapo. Wanapima vipimo vyote wapi? Kwa hiyo na lengo lao asiombe. Unajua magonjwa mengi wanayokushambulia ni kudhoofisha nguvu yako ya maombi. Adui akiona amekushindwa, anaona huyu tufanyeje? Tudhoofishe tu kwenye maombi, tutampata kirahisi. Kwa hiyo na wakawa wanalalamika kabisa, usimpe nguvu ya kuomba, atatumaliza.
Sema atatuchoma huyu. Atatuua.
Alafu huyu mwingine wanasema kanatamani kawe katumi.
Kana hama hama na makanisa.
Ya, unajua inafika mahali unaona kuna mazingira upate chakula cha kutosha. Kwa lazima uende mahali ambapo utashiba.
Amen.
Kuna eneo unafanya huduma unapigwa makombora mpaka unachanganyikiwa.
Kwa hiyo kila huduma ina mahali ambapo inaweza kulelewa vizuri.
Amen. Huyu mwingine akasema ameweza kuomba baada ya kuanza kuja hapa.
Yeah.
Nafikiri huyu ndio huyu wa mwisho huyu ambaye anasema ameonewa sana.
Yeah. Yeah.
Huyo baba alimuoa kwa nguvu za giza. Kila mwezi analazwa hospitalini siku 7.
Yeah. Sasa usije ukasingizia tu kwa sababu ndoa ina matatizo, unasema tu.
Nataka kutoka.
Na kuna kingine ni kikaango chako hapo, lazima umuokokeshe huyo jamaa.
Ilete ifanyiwe check up.
Lazima uhakikishe amekaa kwenye mstari.
Anaokoka.
Ndio maana hata maombi ya asubuhi nilikuwa naomba kwamba watu wajue mapenzi ya Mungu.
Yes, na wakae hapo.
Unajua wengi wanapoenda kwenye maombi, maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, mtu na babake, mtu na bosi wake, kwamba anakupa instruction.
Na sio sisi tunamwelekeza yeye tufanye hivi.
Wewe Mungu, mwaka huu usipite, nataka hiki kitokee. Wewe
Mwaka usiishe nini na nini.
mliongea wapi na Mungu juu ya hiyo issue?
Mlipatana lini?
Wapi?
Lini alikwambia analeta?
Kaa kwenye uwepo, kaa uweponi kwanza, alafu ndio uanze kuropoka maneno yako. Si unaongea tu, unaongea tu, alafu visipotokea nakata tamaa mara saba, hata Mungu mtaji tena. Ulilianzisha mwenyewe, limalize.
Unalimaliza.
Moyoni mwa mtu mna hila nyingi, mipango mingi.
Tafanya hivi, takuwa hivi, takuwa hivi.
Nitafanya hivi hiki na mimi nataka nini?
Ushamuuliza baba anataka afanye nini kwako?
Kumbe yaani wewe ukimwona Sajiksi amefanya hivi na wewe ukiona huyu kama na mimi, wewe tafuta cha kwako, alafu komaa nacho, uone kama Mungu atajitokeza kwako.
Amen. Amen.
Kuna jambo Mungu anaongea na wewe, alafu hilo sasa likomalia, hata mtu azuie, sema hapa na penya, waweke ukuta, sema nakatiza kama Joshua. Ajali likuta limesimama ngini, anambia hapa hapa kitaeleweka.
Ndo napita hapo.
Hapo baadaye jioni anasema tunapitaje mzee? Mbona kuta lenyewe tunapita pita, ame haina shida, ipiga raundi 7 tu. Hapo piga chini. Haleluya. Ndio uzuri wa Mungu. Yaani mkisha kula dili naye, relax. Wenzako wanasema kuna vita, anasema mama kuna chakula.
Amen.
Basi tunaona huyu aliteka kwa madawa. Alimchukua. Na wengi wanatafuta tu nyota ya mtu.
Wanaume sasa.
Si wanaume, hata wanawake.
Hata wanawake pia wapo. Yeah.
Hata wanawake. Nakuta mwanaume anakwenda mpaka anajibu, hivi nilitoka wapi na hii kitu? Kumbe alisukwa sukwa akanaswa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na vitu vya namna hii.
Na kama tayari ndoa yako mambo yashakuwa mengi, njoo tu ufanye check up.
Ni check up tu.
Kabla hujawahi kusema talaka,
Alafu sasa sio kusema sasa basi kuanzia sasa na mwacha Mungu afanye mwenyewe.
Mungu mwenyewe anajua.
Anajua jinsi ya kusambaratisha hivi vitu, mbona hizi?
Kama ni cha kutengeneza anatengeneza.
Yaani anakirekebisha.
Haleluya. Na tumeona kwa huyu mama.
Lakini sasa wewe unatengeneza kitu ambacho Mungu hayupo. Yaani ukiunga hivi kinakatika. Sijui
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
bure. Unaona? Ndio wengi unakuta unachakalika, Mungu anasema wala mimi sipo. Uko busy, Mungu anasema yaani hata sijuaje habari hizo. Tunaona wengine unakuta wamefanya vitu vingi. Maana ile Biblia inasema, atasema siwajui. Nilitoa pepo. Sijui nilifanya nini.
Bado.
Sikujui ulikuwa unamfanyia nani? Mimi ninayemjua niliyempeleka duniani nilitakiwa afanye hiki na hiki na hiki. Hapo sasa.
Wewe hujakaa kwenye reli yangu.
Hujakaa kwenye reli. Na mara nyingi alikuwa anakuambia, lakini wewe ulikuwa unafukuzana na
Na treni linapita kwenye reli, alipiti tofauti na hapo.
Ni kama kile kifungu kilichosema walipenda utukufu wa wanadamu lakini sio wa Mungu. Utukufu wa Mungu na gharama zake, ndugu yangu.
Kabisa, kabisa.
Kibinadamu unakuta unadhalilika, lakini kwa Mungu unatukuzwa.
Jemedari.
Ulimwona Stefano, mawe anashuka, yeye anasema kaona utukufu wa Mungu.
Alafu anasema Bwana wasamehe.
Yeah.
Usiwahesabie kabisa.
Sasa wewe ukiyaona mawe wakati wenzako wanaona utukufu, hapo ndio shughuli inaanza.
Na mtumishi huyu mama wanasema ni neema tu ya Mungu hata yeye kuwa hai, maana ndugu zake kadhaa wameshaondolewa.
Tayari ni msururu tu. Wewe uwe mtu wa kubreak chain ya ukoo. Kama unaona kuna vitu vinajirudia rudia tu. Mwingine akaniambia yani wamekwisha wote, yani anayekuja ni mimi.
Mimi ndo nafuatia na kwa utaratibu ule naenda.
Yaani hii ni mimi tu. Ukiangalia sifa zote mimi ndio natakiwa niondoke. Ama sasa wewe ndio utaandika historia sasa.
Aondoke mtu. Amen.
Mbele za Mungu.
Yamkini naona huko kuna mambo yanaendelea kwenye familia uyaelewi. Check up ni muhimu.
Kabisa kabisa. Rohoni ndio kwa muhimu sana. Na nawasihi watu, hebu hakikisha mambo ya rohoni yaweke vizuri. Usipuuze puuze tu. Mambo ya rohoni ndio yanaamua mambo ya mwilini.
Amen.
Yeah.
Na tumemaliza minaso mtumishi. Kwa kuwa leo ni siku ya maswali, basi natamani tuingie kwenye kitabu cha Ufunuo alafu ndo tuje kwenye maswali.
Okay. Sawa sawa. Watu wengi walitaka summary kidogo ya nani? Ya kule tulikosoma. Kwanza leo nitaka niwaeleze watu namna ya kukisoma kitabu cha Ufunuo ili usisome kwa kuchanganyikiwa.
Amen.
Kuna vitu muhimu sana.
Vya kuvinoti.
Vitu vya muhimu sana kuvinoti. Kwanza ukiangalia kitabu cha Ufunuo, tulipoanza Ufunuo 1:1 ilisemaje?
Ufunuo 1:1. Ufunuo 1:1. Neno la Mungu linasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
No. Kwanza tujue kwamba ni ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Ingawa juu tumeambiwa ufunuo wa
Wa Yohana.
afadhali Kiingereza umeandika ni Revelation, ufunuo.
Yeah.
Lakini chini wa Kiswahili tunaandika ufunuo wa Yohana. Lakini ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu, ambao alipewa na Mungu Baba awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Mungu hayana budi kuwako.
Kwa hivyo vyote tunavyoviona vinakuja upesi. Unaona? Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo huu ni ufunuo wa Yesu. Yesu amejifunua katika kitabu hiki, na ukianza kuona jinsi anavyojieleza pale ni kitu cha namna hiyo. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua katika kitabu hiki cha Ufunuo ni kwamba anazungumzia kwamba tunaiona Yesu yukoje, sura ya Yesu jinsi ilivyo, unaona jinsi anavyojifunua kwa watu.
Yes.
Pia tunaposema ufunuo, kumbuka jana tuliangalia ni Danieli ngapi ambayo ilisema Danieli haya mambo ya tie muhuri, yani afunike yasionekane.
Ilikuwa Danieli 2.
Danieli 2 anasemaje?
Danieli 2 ilikuwa ni kuanzia mstari wa, wacha nianzie wa kwanza. Anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wasimame mbele za mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, wewe mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Umesoma Danieli ngapi?
2.
Angalia 12 mstari wa 4.
Danieli 12:4. Anasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
Yeah.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Twende Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
No. Mambo ambayo hana budi yatokee upesi yamefunuliwa. Lakini huyu ameona maono, lakini amemwambia tia muhuri, wala usisumbue kichwa hivi.
Danieli maana yafunge hayo.
Bado sana, ila siku za mwisho.
Okay.
Kwa hiyo Danieli wakati wake bado, lakini siku za mwisho yatatokea.
Amen.
Hapa ndio ufunuo sasa, yanatokea upesi. Kwa hiyo tupo katika nyakati za mwisho wa mwisho, na mambo ndio maana yamefunuliwa wazi wazi kwetu. Kwa hiyo jitahidi kukisoma kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu amefunua. Alafu pia tumeona kwenye kitabu cha Ufunuo ni kitabu pekee katika Biblia ambacho ukikisoma unabarikiwa.
Amen.
Unataka baraka, soma kitabu hiki.
Hallelujah.
Soma hiyo Ufunuo Yohana 1:3.
Ufunuo Yohana 1:3 anasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hiyo ana heri asomaye na ayashikaye na ayasikiaye.
Ehe. Unajua ni warning. Ndio maana unakuta kuna ole ole ole.
Amen.
Yaani unapewa tahadhari. Kwa hiyo ukimshika Mungu kwamba kuna hiki na hiki kinakuja, ni vizuri. Naonaga nani tukiwa na huyu dereva wetu Gaspar, akiona umeandika tu 50, nakuta tu sha breki zimeanza. Yaani akiona tu 50 breki zina kamata, mwendo unakuwa wa taratibu. Sasa kuna mahali pia nilikwenda tu spidi, sasa mbona sijaona kibao cha 50 alafu nawaona hawa jamaa na tochi zao hapa? Unaona? Kwa sababu hakukiona kibao cha warning, yuko spidi tu. Lakini vile vibao vinakupa tahadhari, kuna kona kali, mbele kuna hiki.
Mbele kuna kitu fulani.
Ndio kitabu cha Ufunuo. Sasa heri unayeangalia vibao, dereva anayeangalia vibao itamsaidia,
Mbele kule hatapata ajali, hataanguka.
hatapata ajali. Lakini hata Biblia, hiki kitabu kwa nini tunaita heri? Yaani mtu umebarikiwa, blessed. Ni kwa sababu nini? Tunapewa maonyo kwamba kuna vitu vinakuja. Nafikiri kuanzia Jumatatu tutaanza kuingia kiundani sana juu ya habari za si kuna Utatu Mtakatifu, tutaukuta kule utatu muovu, evil trinity.
Okay.
Kuna Holy Trinity, kuna evil trinity.
Okay.
No, hapo. Kwa hiyo anza kuona jinsi vitakavyokuwa na vitakavyofanya kazi. Ndio maana ukisikia pale anasema heri,
Asomaye.
heri asikiaye. Unaona? Na kufahamu. Heri mwenye sikio asikie neno hili. Yaani ukisikia heri mwenye sikio asikie, kusisitiza kwamba unaposoma tafakari, kuna kitu, kuna siri ndani ya hii kitu.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni heri kulisoma neno ili itusaidie. Alafu tukaona kwamba katika kitabu hiki cha Ufunuo uzingatie mambo makubwa matatu. Unaposoma tu ni vitu vya kujiuliza. Unaona? Na hiyo tuliona kwenye Ufunuo 1:19 inasemaje?
Ufunuo 1:19 anasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Aliyaona yapo na yatakayo.
Yatakayokuwa.
Kwa hiyo hayo mambo makubwa matatu Lazima yaonekane kwenye hiki kitabu. Unaona kwamba kuna vitu vipo alafu vilikuwepo, vitakuja.
Mm.
Na kuna mmoja aliniuliza kitabu cha Ufunuo nani kitabu cha Mwanzo nani aliandika?
Mm. Mm.
Na alipoanza pale mwanzo alikuwa wapi yeye wakati anaandika?
Mm.
Unaona? Yaani alijihoji sana maswali pale.
Okay.
Ya, kitabu cha Mwanzo kiliandikwa na Musa.
Amen.
Na alipata ufunuo kama jinsi unavyoweza kupata ufunuo mambo ya mbele, hata mambo ya nyuma unaweza kupata.
Unaweza kupata.
Unaweza ukajua vilivyotokea ukiwa bado mtoto. Unaweza ukajua mambo ambayo Mungu amekusudia mbele yako.
Amen.
Na inasemekana aliandika wakati yuko kule mlimani.
Mm.
Unajua taifa lililokuwa lilianzisha mambo ya kuandika ni Misri. Nakumbuka Musa alilelewa wapi?
Misri.
Uone Mungu jinsi anavyoweza akakupeleka shule ambazo hukutarajia, lakini kwa kusudi.
Wala hujategemea.
Au ukapata mateknolojia mpaka ukajiuliza hivi,
Ukijiangalia unaona uko matesoni.
haya mateknolojia yote ninayapata ya nini?
Kumbe kuna kitu unachukua. Mm.
Unaona? Kwa hiyo Ikulu ulikuwa unafundishwa mambo yote yote yote. Kwa hiyo alijifunza kuandika mambo ya management, si mtoto wa rais, utawala.
Utawala.
Yaani Musa alikuwa anaandaliwa kutawala. Kwa hiyo akiwa pale Ikulu alikuwa analelewa kama atakuwa mtawala. Alafu Mungu akamchomoa fast, aya nenda kambini. Unaona? Ndio maana
Kuna mafunzo mbalimbali ya Ikulu na ya jangwani.
ya mafunzo na jangwani kote na mafunzo, najua kudhiliwa, najua kuinuliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikaa Ikulu miaka 40, jangwani miaka 40, safari
Ukijumlisha pale unajua kwamba anajua mazuri, anajua mabaya, anajua kukosa, anajua kuwa navyo.
alifundishwa kuchunga watu, alifundishwa kuchunga ng'ombe.
Na kondoo.
Alafu akapelekwa sasa kwenye lile kundi la watu milioni 2.
Yaani ametolewa kwenye field akapelekwa sasa kwenye uhalisia.
Ya, ndivyo Mungu huwa anafanya mambo. Ya, kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo katika kitabu cha Ufunuo utavipata, na tumekuwa tukiona kabisa vingine vinatuonyesha mpaka kuumbwa kwa dunia ilikuwaje.
Mm.
Tunaonyeshwa mpaka joka lilivyoangushwa kutoka mbinguni likakokota theluthi ya nyota likatupwa. Vyote hivyo vinafundishwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Alafu pia tumeona kwamba ya kuna mgawanyiko. Kuna stori ni za mbinguni, kuna stori ni za hapa duniani.
Mm.
Si uliona tulipokuwa tunaruka mara tuende mbinguni tuone kinachofanyika, mara turudi duniani.
Mhm. Ndio. Mhm. Crystal clear.
Kwa hiyo kuna wakati unaona watu wanavyobubujika kule juu, macho sijui nyuma na mbele.
Mm.
Alafu narudi duniani naona mikongoto inavyoendelea, sijui vitasa.
Inazunguka. Mm.
Sasa ukitaka kufuatilia vizuri utaona habari za mbinguni
Ndio.
utazikuta katika mlango wa 4 mpaka wa 5 na wa 19 mpaka wa 20. Hapo utazikuta habari za mbinguni
Mlango wa 5
mpaka wa 4 mpaka wa 5 kwenye kitabu cha Ufunuo, na wa 19 mpaka wa 20 unaona vitu vya mbinguni.
mambo ya mbinguni.
Alafu stori za hapa duniani utazikuta kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, mlango wa 8 mpaka wa 9, alafu mlango wa 16 na mlango wa 19 mpaka 20. Unaona?
Mm.
Sasa hivyo vinatendeka duniani. Alafu hiyo ni mgawanyiko wa vitu vya mbinguni na vya duniani utavikuta. Alafu kuna jambo jingine ambalo utalikuta katika kitabu cha Ufunuo ni taarifa. Yaani kuna milango ni taarifa tu, wanakupa taarifa
Mm.
Ya jambo ambalo lilitokea au litatokea.
Sio story inaendelea kwamba hapa akatoka hapa akaenda hivi, taarifa.
Kuna information.
Si unajuaga hata bunge ni taarifa.
Inatolewa
Mtu anaelezea mambo ya ili tunapoendelea mbele tuelewane vizuri.
kwamba huku hakuna muunganiko. Hii ilikuwa ni taarifa tu.
Ni taarifa tu, tunaendelea, lakini hiyo taarifa inatupa msaada fulani.
Baada ya taarifa tunaendelea. Amen.
Sasa kwenye taarifa, chapter za taarifa ni Ufunuo mlango wa 7 na Ufunuo mlango wa 10 mpaka 15, pia Ufunuo mlango wa 17 mpaka 18 na Ufunuo mlango wa 21 mpaka 22.
Hizi ni taarifa.
Kazi yake wanakupa kuna kitu wanaitaga flashback au preview.
Okay.
Preview. Kwa hiyo au vitu kama hizo ambavyo vinaelezea kiundani, vinalingana na hizo nyakati za mwisho. Okay. Sasa nafikiri tuendelee na maswali na majibu, maana Jumatatu nataka tuingie ndani sasa kwenye mambo ya sita sita, sijui mpinga Kristo nani na kadhalika.
Maswali. Anasema shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Naota ndoto ya kuwa darasani kila siku. Pia vyeti vyangu vimedumbukia kwenye maji. Pia nimeota ni siku ya send off yangu, lakini hamna mwanaume, kiti chake kiko wazi. Nini maana yake mtumishi?
Okay, yani huyo kwanza hiyo ya shuleni, kila siku jue nafsi yake imekamatwa, iko shule.
Kila siku iko shule.
Ilikamatwaje? Njoo tunase, tutagundua tu walikamatwa. Unakuta mwingine alichukua penseli, mwingine sijui nini kilifanyika, unaona. Alafu yeye anaenda send off,
Mwanaume hayupo,
mwanaume hayupo. Ya, hilo nalo ni la kuliombea.
alafu vyeti vyake vimedumbukia kwenye maji. Aha, anasema pia vyeti vyangu vimedumbukia kwenye maji. Pia nimeota siku ya send off, lakini mwanaume kwenye kiti chake kiko wazi. Yes.
Yaani hapo ni kwamba majira ya kuolewa amefika, lakini mwanaume muoaji amefichwa mahali.
Muuaji. Okay.
Anza kumpangua aje atimize majukumu yake.
Amen. Anasema shalom hapo studio, naomba mtumishi anisaidie, maana nimekuwa nikiota ndoto za kijijini mara naokota hela za silver, hata niombe maombi ya namna gani bado naota tu. Je, nifanyeje?
Ya, unapoona ndoto inaendelea kujirudia, kuna uhalali fulani ambao adui anao wa kuendelea kukumiliki. Kwa hiyo ni kuendelea. Unajua wengi wanaomba tu kwa kukemea, lakini hawasikilizi Mungu anasema nini. Unaona, kama nilivyokuwa nafundisha kwamba kuna wakati unaweza ukawa uko nje ya mapenzi ya Mungu na unaendelea kuomba kwenye hiyo hali ngumu. Heri uombe neema, lakini naye Mungu anaachilia neema mahali ambapo
Upo kwenye njia.
upo kwenye njia. Unaona, unakumbuka wana wa Israeli wakati wanataka mfalme ya lazima, kwamba na sisi tuwe kama watu wengine, mbona mimi sijaolewa na mimi niolewe, mbona mimi sijaoa wengine wameoa. Unaona, Mungu anasema jamani, kule kwa mataifa nina taratibu zangu,
Na kwenu nyie wa kwangu taratibu zenu.
nina taratibu zangu. Unajua, tunarudi kwenye kitabu cha Ufunuo, yale mataifa niliyokuambia. Tulianza Egypt, tukaja Syria, Babylon, Media, Jemi, Greeki, Roma.
Oh, yes.
Sasa zile zote zilikuwa zinakuwa na king, mfalme, lakini taifa la Israeli alikuwaga na mfalme.
Halikuwa na mfalme. Wakadai.
Sasa akaona tukichungulia huku wenzetu wanaye, sisi mambo ya kuchanganyia ni maombi tu. Jamani, si angalau tumuone mtu, lakini sasa kuomba kila siku mpaka aseme nendeni au tulieni kwanza. Wakaandamana kwa Samueli.
Samueli akajisikia vibaya. Na siku zote tulikuwa tunaenda hivi.
Kwa nini wanataka kufanya?
Mungu akamwambia Samueli, tulia.
Usijali, tutawapa wanachotaka.
Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapambana na mtumishi wa Mungu, unafikiri unapambana na mtu, kumbe unapambana na Mungu.
Unapambana na Mungu.
Siku zote mtu akibeba kusudi la Mungu, mpe heshima yake.
Amen.
Yeah, ukipambana naye unapambana na Mungu mwenyewe. Naogopa atakapokushughulikia. Unajua mambo aliyowaambia, akasema kupitia mfalme mtapigwa kodi sana, sijui mtafanya nini. Yaani alikuwa na vitu magumu magumu, watoto wenu sijui watatumikishwa na nini. Lakini baadaye Mungu akajipatia mtu wa moyo wake, akamweka Daudi. Unaona? Kwa hiyo ukikaa kwenye kusudi la Mungu kuna favor fulani, lakini ukilazimishia jambo kuna mateso ambayo hata neema jinsi ya kutokea inakuwa ni ngumu.
Kwa mateso mengine ni kwa sababu hatuko kwenye njia.
Yeah. Yeah.
Tukae kwenye njia. Na kwenye njia neema ipo.
Mm-hmm. Yeah.
Amen. Anasema shalom mtumishi.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuniponya kupitia maombi ya Sema na Siku yako ya leo.
Mm.
Ulivyokuwa unaomba kuhusu moyo, mimi nilikuwa naumwa na moyo sana na sehemu ya mgongo.
Mm. Mm.
Mungu ameniponya.
Yes.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Haleluya. Na leo unajua nilipata ufunuo mmoja kwamba watu waandike matatizo yao. Na unajua wakiandika kwenye simu yangu message inakuja sharp haraka haraka. Nikawa pale pale ninaomba ukusema na siku yako inaendelea. Mungu akubariki kwa kutuletea ushuhuda kama huo. Unajua inatutia moyo kwamba kama Mungu kumbe ana njia nyingi za kuponya.
Amen.
Yeah.
Anasema shalom hapo studio, namshukuru Mungu nimekaa muda mrefu bila kupata kazi, lakini baada ya ibada ya siku ya Jumapili ilivyopita nimepata kazi. Namshukuru Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu zina yeye. Anaitwa Elizabeth Wangaramtoni.
Amen, amen.
Elizabeth, ubarikiwe sana. Anasema samahani mtumishi, natamani kufika kwako.
Mm.
Mimi sio mwenyeji wa huku, niko Njiro.
Mm.
Natamani nije Shalom kabla sijaondoka huku.
Mm.
Nielekezeni namna ya kuja, naomba. Kutokea Njiro unapanda haisi za kuja mjini, zitakuleta moja kwa moja mpaka Kilombero ama pale Friends Corner ama pale NMC, unashuka popote.
Mm.
Na mfano ukishuka Kilombero, kwa kuwa umesema ni mgeni, chukua toyo, ni 1000 tu, itakuleta hapa kanisa la DMPC. Waambie nipeleke kanisa la Shalom au kanisa la Pentecoste Kaloleni. Na ukishafika maeneo haya, geti letu pale ni la bluu, uzio umezungushwa na misalaba ya bluu, lakini pia ghorofa yetu ni ya matofali ya kuchoma. Karibu sana. Lakini pia pale mwishoni nitataja namba za admin, utachukua kwa mawasiliano zaidi in case of anything.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tutataja namba ya mtu wa utawala kanisa la hewani, utampigia huyo kama utaona kama unapotea, atakupokea. Anasema samahani, okay, hii imejirudia, ni huyu aliyeomba maelekezo. Anasema shalom mtumishi, naomba kuuliza kwenye Yohana 19:30.
Mhm.
Nafikiri twende hapo Yohana 19:30.
Mm.
Yohana 19:30. Sasa baada ya kuipata Yohana 19:30, wacha niende kwenye swali lake. Anasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa akaisalimu roho yake.
Mhm.
Sasa sijajua hapa anauliza nini. Anasema basi Yesu, nasoma sasa Yohana 19:30, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa akaisalimu roho yake.
Mm.
Yamkini anauliza inamaanisha nini hili andiko?
Mm. Ni vizuri anze nalo nyuma huko.
Asiwe anasoma kakipengele tu,
Tunajua kuchomekea.
anzie mstari wa kwanza.
Mm.
Sisi tuanzie hapa wa 25.
Mhm.
Anasema na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamae na umbu la mamae Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao.
Mhm.
27.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo Yesu, hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Unaona, Yesu kila stage aliyokuwa naenda alikuwa anatimiza maandiko.
Basi
Unaona, kila kitendo mpaka kuchana chana zile nguo zake, kugawana, ilikuwa ni matimiza maandiko. Sasa ukiangalia hiyo anaposema wakampa siki, maana yake tafsiri yake ni nini? Ukirudi kwenye Zaburi 69 mstari wa 21 inasemaje?
Zaburi 69,
21.
Zaburi 69:21, neno la Mungu linasema, wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami
Nilipokuwa,
nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
unaona hapa natimiza hilo andiko. Anasema naona kiu, wanamnywesha siki. Siki yani ni kitu kichungu. Yani ambacho sio cha, yani kinakuongezea mateso zaidi.
Sio maji.
Sio maji ya kutuliza koo. Kukuongezea machungu zaidi. Ndicho kilichompata Yesu msalabani. Na yote haya alikuwa anayatimiza maandiko. Tayari manabii walisha tafsiri. Na Daudi maneno mengi aliyokuwa anaongea yalikuwa yanamtabiria Yesu. Yeah.
Basi tuendelee. Anasema, shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Mdogo wangu ameota anapigana na nyoka wengi sana na wa rangi nyingi. Ghafla akawawashia moto, alafu ghafla wakaja ndugu zake wakazima ule moto. Mtumishi, naomba unisaidie. Hii ndoto inamaanisha nini? Na kwa nini kwetu hawa nyoka hawaishi, wanajitokeza mara kwa mara?
Kwa sababu ni ndugu zenu humu humu wanaozima. Sasa nashangaa. Yaani Mungu amemwonyesha kila kitu kwamba mkipiga faya wenzenu wanazima. Sasa si ajabu mnajichanganya changanya kwenye vimambo mambo vyao. Kwa hiyo kumbe unatakia ukoleze, usimame.
Ukoleze.
Acha mazoea na watu wengine. Unaweza ukakuta unawasha, kumbe leta mchango wa nini, sijui vikao vya nini, wamesha kuchanganya. Sisi tukafanya hiki na hiki. Kwa hiyo kwamba nyoka wako wengi kwenye ukoo wako. Sasa bili ni kukamata nyoka na kuwaua. No. Na wazimaji wapo, washughulike wao na wazima. Tayari.
Mungu anatupenda, anafunua kwa namna ambayo tunaelewa kirahisi kabisa.
Ya, kabisa.
Anasema naitwa Ibra, nipo Sombetini. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anasema nilikuwa na swali, naomba kumuuliza mtumishi swali moja. Mimi wakati wa usiku nikilala nashindwa kusali. Nikiwa nimelala, anasema nikiwa nimelala na mtu, lakini nikiwa nimelala mwenyewe kwenye chumba changu napata hamu ya kuomba. Siwezi kulala bila kuomba, lakini nikiwa na mtu nashindwa. Tatizo lipo wapi? Anasema pia naomba ushauri wa mchungaji. Yaani huyu akiwa na mtu ndo hawezi kuomba, lakini akiwa peke yake anaomba.
Basi uzuri ameshaligundua tatizo, ashughulike. Unajua uwepo wa mtu fulani unaweza ukakata connection yako. Ndio maana kwanza ni vizuri kujua nani awe rafiki yako, nani wa kuwa kampani naye. Unasema wakati mwingine marafiki wanaharibu tabia ya mtu. Hakuna mwingine anataka awe karibu na wewe, kumbe anataka anyonye kile ulicho nacho.
Kama ni mke au mume
We, kama ni mke au mume, ndipo hapo utajua mlikutanaje. Maana Mungu anasema anakupa kibali. Mwingine anasema tangu nimeoa, yani kibali changu kimekwisha.
Kimeondoka.
Eti tangu nimemuoa yani uchumi wangu umepigwa. Au usimlalamikie mwanamke. Si ajabu ile kwenye kuoana
Kuna vitu vilipenyezwa
hata siku ya harusi tu kibali kilichotwa ukapata mtu kibali hakipo.
kikabebwa. Okay, kwa hiyo kaka ulisema ukilala na mtu, sio ni kaka sio ni dada, huwezi kuomba, lakini ukiwa peke yako unaomba. Hata Danieli alikuwa akiomba anaenda peke yake.
Ndio.
Anasema nikiona masikio yanaziba, anasema nikiona, yani ndio imeanza hivi. Nikiona masikio yanaziba na kichwa kinauma, na kichwa kuuma, maana yake nini? Mimi ni muombaji. Anasema mimi ni muombaji, anaitwa Sospita kutokea Maji ya Chai. Ila masikio yanaziba na kichwa kinauma, nini maana yake?
Kuna vitu viko hapo kichwani na kwenye masikio, yaani maeneo nyeti sana ya vinapinga hicho unachokifanya.
Vinapingana.
Sasa koleza zaidi, kama ni kichwa kinauma kipasuke kabisa, hapo shetani ataachia.
Amen. Haleluya. Anasema shalom mtumishi, nimeota namfukuza mbwa kichaa baada ya yale maombi ya sema na siku yako, maana yake nini?
Amesema naota.
Anamfukuza mbwa kichaa baada ya yale maombi ya sema na siku yako.
Sasa je, unafikiri kusema na siku yako naongea? Kuna watu wanatimuliwa. Leo tulikuwa tunakimbiza mpaka wachawi huko.
Kwa hiyo amewafyatua.
Ya, ndugu yangu.
Anasema shalom shalom wateule wa Bwana.
Shalom.
Namshukuru Mungu kweli, kipindi cha Sema na Siku Yako imenipa nguvu ya kuomba sana, na nikishasema na siku nikilala, Mungu ananifunulia vitu vikubwa, nami naomba nitii hayo yote ambayo Mungu anakuwa ananipa maelekezo kufanya. Anaitwa Ruti kutokea kwa Morombo.
Ya, mimi nashukuru sana kwamba hizi shuhuda zinatutia moyo.
Amen.
Ya, sasa hivi nimeona shuhuda nyingi sana. Mniombee tu niwe serious na hiki kipindi.
Amen.
Ya.
Anasema shalom mtumishi, nilikuja juzi ukaniombea, yaani matatizo ndo yamezidi, shida ni nini?
Shalom, shalom. Ehe. Ulinaswa ndugu yangu. Njoo tena mara ya pili. Si ajabu tulipavaa tulichokonoa.
Mligusagusa vitu
Njoo tena.
Ili mmalizie. Anasema mtu
Dawa anasemaga na tatizo akiona muone daktari. Yeah.
alafu kama alikupa moja mara tatu, yamkini akakupa mbili mara tatu.
Ehe, tunakoleza dozi.
Anasema mtumishi, samahani, nauliza, Musa ndiye aliyeandika kitabu cha Mwanzo? Na je, aliandikaje kitabu cha Mwanzo? Na amezaliwa kwenye kitabu cha Kutoka, na Mwanzo tayari ilikuwepo, ameshazaliwa, au Musa aliandika ni mwingine na huyu Musa aliyezaliwa kutoka kitabu cha Kutoka? Nafikiri ile mtumishi amelijibu mwanzoni kabisa pale.
Na ni kama vile huyu Yohana. Si unamwona? Yohana anafunuliwa, anapewa ufunuo wa mambo
Ambayo sisi tunaishi saa hizi na yeye hakuwepo.
tangu shetani alipodondoka anamuelezea hapo. Kwa sababu gani?
Okay.
Ni kitu Mungu anafunua.
Yaani Mungu anaweza kufunua ambavyo vilipita, vitakavyokuja na vilivyopo.
Ila ukikaa katika uwepo wake.
Haleluya. Tukae uweponi jamani.
Yeah.
Anasema shalom watumishi, ushuhuda wangu.
Shalom.
Maombi ya leo yasema na siku yako. Nilikuwa naumwa tangu jana nilivyoamka. Nikaanza maombi nimepona.
Ndugu yangu.
Pili, nimeonyeshwa kuna wafanyakazi wenzangu baadhi wamefungiwa godown na hawataki watu wengine wawaone. Na wengine sura zao zimebadilishwa, wamepewa sura sio zao. Tatu, nimeonyeshwa kuna wamama wajawazito wamefungiwa mahali wanalia na watoto wamekamatwa katika sehemu hiyo. Ninakushukuru mtumishi Asajile, kwa kweli umetufungua akili namna ya kuomba na kupata haki yetu. Na kuombea sana mtumishi. Anaitwa Godfrey, yupo Sinoni.
Amen. Amen, amen, amen. Nashukuru kwa Mungu.
Anasema shalom, mimi na maumivu kwenye kisigino.
Shalom, shalom.
Nikija shalom naona nasahau kumwambia mtumishi.
Hilo ni tatizo la wengi.
Anasema nikirudi nyumbani naendelea
Wengine wakijaga pale control unakuta wanakaa nimesahau yote. Huyu ndio aliweza, yeye aliandika.
ili asisahau. Na inawezekana ameambiwa na kusaulisha ili lisitatuliwe.
Ndugu yangu, hivi kweli tatizo linakusumbua kila siku alafu unaambia nini?
Hebu fika kwa daktari unalisahau.
Nimesahau kwa kweli.
Anasema shalom shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Nimeota wadudu wamejaa chumbani. Amaliza.
Unaweza kufanya usafi sasa. Si una dawa? Tumia damu ya Yesu.
Anasema nimeota nilikuwa namdai mtu. Akanipa mapesa ya chenji na vitu vilivyo na maji. Nafikiri hii ni viatu. Viatu vilivyo na maji. Yeah.
Haya, sasa hilo deni unaweza ukalipwa lakini likakukosti na utayari wako ukachukuliwa kabisa. Ya, kama jana nilikuwa namwombea mama mmoja, ni mfanyabiashara mkubwa tu, lakini anasema mtumishi, ninadhulumiwa. Yaani kila nikifanya biashara na mtu nadhulumiwa. Ni nini? Nilipoanza kumwombea mizimu ikasema ni sisi tumemtangulia mbele. Kuendelea kuomba, matokeo mwingine akasema nilimpa 50,000 kwenye mtaji wake, kwa hiyo hela zote zinanirudia mimi. Kwa hiyo afanye afanyavyo zinarudi. Sasa zinarudije? Ndio nakuta umeuzia mtu kaondoka na mzigo wote, umefanya hivi, wewe unabaki kumlaumu kama si fulani, kumbe ni huyu best aliyekupa mtaji.
Mtambo ulianza siku nyingi. Anasema shalom watumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Naomba unisaidie, siku nyingi naota mara nipo shuleni darasani na wenzangu wakati nimemaliza mpaka na chuo, lakini juzi nimeota nipo nawafundisha watoto wadogo shuleni. Inakaaje hii mtumishi? Anaitwa Recho kutokea Mianzini.
Umebeba akili yako wenzako, si
Recho, njoo fanye check up
komboa.
akili yako.
Yeah.
Anasema shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Jamani, mimi niliwahi kuota usiku kuna mwanaume amekuja akawa ananikamulia uchafu fulani toka sehemu zake za siri. Anasema nikashtuka, nikasikia kichefuchefu. Tangu hapo sijapata tena siku zangu. Ameandika haya, yani tangu hapo sasa ilikuwa 2017. Anasema na nimeolewa, sipati ujauzito jamani. Nifanyeje?
Kama umesikia umenaswa iliyopita, wenzako wanafunguliwa, chukua hatua.
Fika shalom.
Unajua wapo wengine anawaza eti foleni nitafikaje? Yani hajakolea.
Bado tatizo halijambananisha.
Unajua kuna mwingine alikurupushwa. Kuna siku nilikuwa na uhitaji fulani, nikasema tu Mungu, hebu wafuatilia hawa watu. Yaani walikurupushwa. Yaani Mungu akiamua kukukurupusha, ngine kaota ndoto sijui kama nini kinafanya nini.
Chapu.
Sasa siku zote ulikuwa wapi ndugu yangu? Nitaenda kesho. Acha tu. Atanielewaje? Hivyo ni visababu vya shetani.
Alafu unafikiri ni wewe.
Ndio maana sasa tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo.
Na leo tumeziangusha. Amen.
Na watu wawe sharp. Mungu akisema fanya.
Nyanyuka. Haleluya.
Kama jana mama mmoja juzi kaniandikia message, mtumishi, nilikuwa nataka tunichinje kuku, ghafla nikasikia mpelekea. Nilicheka hiyo. Dada mmoja anaitwa Zenaisi. Sasa nilikuwa nataka kuchinja kuku, nikamwambia mpelekea. Kama basi mlete, mimi nifanyeje? Asubuhi asubuhi kawai hapa, kamwachia mlinzi hapo kuku asajile. Unaona? Mimi sielewi wala sijaomba kuku, lakini Mungu anajua kuna kitu anataka kumfanyia. Unapojua unapotoa sio kwa ajili ya wale unaowapa, ni ajenda ya Mungu. Sadaka ni pesa ya Mungu.
Amen.
Kwa Mungu akiwa na haja nayo, wewe mpelekee, anajua anataka akufanyie nini.
Amen. Amen. Anasema shalom shalom mtumishi wa Mungu. Shalom dada hapo studio.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, nataka kuuliza. Mimi nimekuwa nikiota sana ndoto za kuwa kijijini kwetu. Na pia nipo shuleni, wakati mwingine nipo ndani ya msitu uliopo kule kijijini kwetu. Pia na kila ndoto nakutana na changamoto ya kuandamwa na pepo wachafu. Na kila nikitaka kuomba nikiwa kwenye ndoto siwezi. Na kabla ya kulala nikitaka kuomba nakuwa sina nguvu ya maombi. Mtumishi, mpaka sitamani usiku ufike. Je, nitafanya nini? Mtumishi, nipate nguvu ya kuomba niweze kumshinda adui. Pia.
Pia kwenye menaswa kulikuwa kuna mtu hana nguvu ya kuomba.
Ya, na ni wengi wanakujaga, utasikia mtu yani siwezi, siwezi, dozi mafuta ameisha.
Maana umeshikiliwa.
Hivi ni wapi nimefundisha somo la mafuta?
Njoo upate nguvu.
Ni
Admin anasema ni hapa hapa.
kuna sana kumbuka, unajua nafundisha vingi sana. Kuna mahali nilikuwa nafundisha somo la mafuta. Unaona? Kwenye sema na siku yako.
Okay.
Nilielezea sana mafuta kama gari halina uwezo kuwasha, haliwezi.
Haliendi.
Sasa sikumbuki ilikuwa ni kwenye morning, kwenye nini?
Sema na siku.
Ya, nilikuwa naelezea mafuta, sio hivyo vichupa mnavyochukua, sijui vya Israeli, sijui vya Dar es Salaam, sijui vya Babati. Sio hivyo. Mafuta ni Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ya, ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, ukianza kuomba yani ni fire tu. Kila dakika utajisikia nguvu za kuomba. Kwa sababu nini? Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ya.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Mimi naota napigwa napelekwa gerezani. Alafu navalishwa nguo nyekundu na pedi. Alafu napewa amri. Naambiwa anza mapokezi hadi huku mashtaka. Alafu nikichumbiwa naachwa. Nikitafuta kazi sipati. Hakuna anayenitazama. Naona naokota hela nikiamka sina. Maana yake nini mtumishi ndoto hii?
Kwenye ulimwengu wa roho vitu vyako vimekamatwa na kuna mashtaka ambayo yako juu yako.
Yako juu yako.
Kwa hiyo kazi kwako ni kwenda kwa mfadhili wetu ambaye ni Yesu.
Ambaye ni Yesu.
Tayari hata wangekuwa wanakudai shilingi ngapi, sponsor, anachotaka ni wewe tu kwenda kwa
Sponsor. Ufuatane naye. Ukubaliane naye.
usikie anachosema.
Yes. Anasema shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Huwa naona katika ndoto mara kwa mara, naombea watu, napita makaburini, watu wanafufuka. Je, hii ni ndoto ya kweli?
Kwa nini sio kweli? Wakati tumeandikiwa fufueni wafu, pozeni wagonjwa. Sasa niona wewe umeitwa kwa ajili ya hiyo shughuli.
Njoo upate nguvu uanze shughuli.
Yeah.
Anasema shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Nimeota ndoto kuwa nalokota hela shilingi 10,000 10,000. Alafu nilikuwa na jirani yangu tulikuwa tunaokota. Nikiwa nachota maji mtumishi, tulikuwa tunaokota, nikawa nachota maji mtumishi. Hii ndoto ina maana gani?
Ulikuwa unaokota.
Wanaokota 10,000 10,000, yeye na jirani yake. Alafu wakawa wanachota maji.
Yeah.
Ina maana gani?
Sasa ndio vitu hizo 10,000 10,000 unazo. Unaweza kukuta unaokota 10,000 10,000, hata hiyo 10 yenyewe kuipata ni kazi. Unajua kwenye ulimwengu wa roho ni package yako tayari imekuja. Huku duniani unafanya biashara unapata faida kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni package tayari umesharushiwa hilo hapo.
Amen.
Yeah.
Anasema shalom mtumishi.
Shalom, shalom.
Nilikuja juzi ukaniombea. Yaani matatizo ndio yamezidi. Shida ni nini?
Amerudia.
Hii imejirudia. Yes.
Yeah.
Anatamani uongee.
Amerudia tena. Nami namwambia vile vile njoo tena.
Shalom mtumishi. Naomba niulize swali hivi.
Yeah.
Nimeota kuna sehemu nilienda nikakuta mtoto amekuja. Ila mie pindi nimemtazama nikaanza kumwombea kupitia Zaburi 118 mstari wa 17, kisha akafufuka. Hebu niambie maana ya hii ndoto ni nini?
Mtoto
Twende kwenye hiyo Zaburi 118:17.
unajua amekuja mtu leo, yeye kila anapopata tatizo anakutana na kifungu cha kumkatisha tamaa. Nikasema
Zaburi 118 mstari wa 17 inasema, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
yeah.
Si ndio?
Anasema naye akamwombea mtoto na yule mtoto anasema amekuja, ila mie ukingoja nianze. Anasema shalom mtumishi, naomba niulize swali hivi. Nimeota kuna sehemu nilienda nikakuta mtoto amekuja, ila mie pindi ninamtazama nikaanza kumwombea kupitia Zaburi, kisha akafufuka.
Hapo inawezekana ni unaweza ukaona ni mtoto lakini ni huduma. Ni kama jana mmoja akaniambia, mtumishi, niliota umechukua katoto keupe, yani kamevaa nguo nyeupe umekashika, alafu watu kila mtu anakuletea noti 10,000 10,000. Umeshika katoto keupe, alafu kila mtu anakuletea noti 10,000 10,000. Na mimi nikawa nasema, na mimi ngoja nipeleke. Kashtuka usingizini,
Naye apeleke mtoto 10,000.
apeleke 10,000. Sasa yeye tafsiri zake akajua lazima nichukue 10,000 nipeleke kwa mtumishi.
Kwa mtumishi. Lakini mlivyoomba.
Yeah. Tulipoomba, yaani ndio ameshapata tafsiri akaleta tayari.
Okay.
Huyu Mungu ana namna nyingi
Za kuongea.
za kusema na watu.
Amen.
Yeah.
Sawa. Anasema mimi namuota rafiki yangu anataka kunichoma kisu. Juzi nikamrudishia mabaya yote. Jana nikaota yuko nyumba ya udongo imechoka inataka kuanguka.
Ndio maombi hayo. Unajua vita vyetu si juu ya damu na nyama. Tuache maombi ya jaziba. Yapo maombi ya jaziba, ni maombi mabaya sana.
Ni maombi ya mapenzi yako, sio mapenzi ya Baba.
Mapenzi yako ni vizuri, omba kama Baba anavyopenda.
Amen.
Anaenjoy sana Mungu. Kuna maombi Mungu anakasirika kweli. Unampa lifti shetani, unamsaidia shetani kabisa. Na kwa sababu tukiwa hapa duniani binadamu ana uwezo wa kumsaidia shetani na ana uwezo wa kumsaidia Mungu. Mungu hawezi, ukisema Mungu rehemu, Mungu ana rehemu na anafurahi. Wote wameumbwa na Mungu.
Wote sisi ni wake.
Unamkumbuka Yona? Yona aliambiwa nenda, nataka kuipiga Ninawi. Yona akapiga injili kwa kasi hatari. Hapo anarudi ghafla anaambia nimeahirisha. Alikasirika kweli. Unaona? Na kuna wengine yani, acha Mungu ahukumu mwenyewe.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo tuombe sawa sana neno.
Sawa kabisa.
Anasema naitwa Ibra, nipo Sombetini. Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Nina swali naomba kumuuliza mtumishi. Nafikiri ile swali limekuja. Ni yule ambaye alikuwa anasema akiwa peke yake, akiwa na mwingine hawezi kuomba, akiwa peke yake anaweza kuomba. Ibra ubarikiwe. Meseji moja inatosha. Anasema shalom mtumishi. Mimi niliwahi kuota usiku kuna mwanaume amekuja. Okay, hii pia imejirudia. Tafadhali msikilizaji, tuma moja.
Au zimefika mwisho.
No, bado ziko. Anasema shalom shalom. Hivi ni dhambi kumchukia mchawi?
Tuangalie Mungu anamchukia mchawi.
Tuchukie uchawi.
Yeah. Mungu anachukia kuachana. Sawa, hawachukii wale wanandoa, anachukia kile kitendo cha kuachana.
Cha kuacha.
Sije ukafikiri Mungu anawachukia wale wanaoachana. Anachukia kuacha.
Kile kitendo.
Kuna roho ambayo iko nyuma ya kuachana.
Amen.
Unaona?
Kwa hata kwenye mchawi iko roho ya uchawi ndani yake.
Yeah. Nilitoaga mfano, nafikiri nitaurudia tena leo. Mtumishi ambaye alikwenda kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, akarudi, Mungu alimsukuma nenda, akamwombea yule mganga wa kienyeji. Alirushwa juu yule mganga, akadondoka chini, zile roho zikamtoka. Yule mganga wa kienyeji akanasema, hivi niko wapi hapa? Niko wapi? Nani kanileta hapa? Mi kijijini kwetu ni mbali. Yaani najishangaa yuko wapi?
Kumbe na yeye ametekwa pale, yeye hayupo huko mwili.
Tulikwenda Kisii, Tulikuwa na bubujiko kwenye huduma. Tulikamata mchawi kutoka Nigeria.
Yuko Tanzania.
Tulikuwa Kisii kule Kenya.
Aha, nchini Kenya. Katoka Nigeria yuko Kenya.
Kenya. Aliposikia tunaenda akatumwa kule. Baada ya purukushani zile, ghafla ametoa macho. Tukaomba zile roho zikamuondoka. Anakwambia sasa nina miaka kama 20 sijawahi onja chakula cha kawaida.
Miaka 20, miaka ya kijana.
Miaka 20. Nilichukuliwa nikiwa mtoto kabisa nyumbani. Hakumbuki hata wazazi wake walikuwa wapi. Lakini ni mtu yuko hiyo.
Wakati amechukuliwa.
Kwa hiyo kuna mambo watu wanaendelea hapa, unaweza ndio maana tunaambiwa vita vyetu si juu ya damu na nyama,
Hapana.
ni juu ya pepo wabaya na wakuu wa giza wenye mamlaka.
Amen.
Ndio maana hapa wakijaga watu kwenye faya wanakutana na wachawi wao, wale wenye wachawi wao,
Fulani ndo ananifanyiaga hivi.
tena yule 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 pale yule naye amekuja
Na yeye amekuja. Sio yeye, roho.
na yeye ni mateso, anataka kutoka.
Na yeye anataka kutoka. Amen.
Yeah.
Amen. Kwa hiyo tumeelewa, tusiwachukie wachawi, tuchukie uchawi ulioko ndani yao.
Lakini huyo ni nguvu za kutosha, asije
Akakuweza.
aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hao.
Amen. Anasema shalom mtumishi, jamani, mimi niliwahi kuota usiku kuna hii imejirudia tena. Msikilizaji, tutumie ujumbe mmoja. Jumbe ni nyingi mtumishi, nyingi sana. Anasema shalom watumishi, swali langu ni Wakorinto 7:5 mpaka 6.
Yeah.
Nafikiri ni Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
Ndio wale wale wanaoanzaga kwa kifungu fulani, hawataki kuanzia mwanzo.
Hawataki kuanzia mwanzo.
Anza basi toka juu basi kwa habari.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Hapa tunazungumzia mambo ya ndoa, alafu mtu kachomekea gari katikati hapa.
Yes. Kuanzia mstari wa 5.
Vijana amegoma.
Amekataa kuanzia wa kwanza.
Haya bwana. Swali nyingine.
Swali lingine anasema, shalom mtumishi, kuanzia nimeanza kusikiliza Amenaswa, natamani na mimi nije nifanyiwe check up, lakini nashindwa.
Yeah.
Naombeni mniombee niweze kufika. Shalom mtumishi,
Shalom, shalom.
nini maana ya siafu?
Siafu
Niliota kuna siafu kitandani zimezunguka ghafla. Niliamka kwanza kuomba, ila sikujua nini maana ya siafu.
ni jeshi la pepo wabaya.
Na siafu kazi yao ni kung'ata.
Unajua siafu wanakwenda kwa kundi, ndio ukisikia majeshi ya pepo wabaya.
Wanakuwa wengi.
Katika ulimwengu wa roho ni jeshi limekuvamia kukushughulikia.
Limeachiliwa. Shalom mtumishi, jana nimeota ndoto inasema hivi: nimeotewa na kidonda kwenye kitovu.
Shalom, shalom.
Kile kidonda kikawa kinatoa mafinyofinyo, wale wadudu weupe. Alafu ghafla nikakonda sana nilivyokuwa nahangaika kitandani, utumbo ukatoka. Je, ndoto hii ina maana gani? Anaitwa Angel kutokea Sekei.
Yeah, na kitovu huwa kinawakilisha connection ya generation, yani ukoo ulivyounganishwa.
Yeah. Bibi, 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 mama, wewe.
Ndio maana mama akija niambia naombea watoto Ambia kamata kitovu chako. Ya, kwa hiyo kuna mambo yanakufuatilia kutoka kwenye ukoo. Jitahidi sana kujitenga. Na inawezekana si ajabu pia wengine wakati wa utoto vitovu vyao vilichukuliwa, wengine vilitupiwa kwenye zizi au wapi, vikafanyiwa ibada fulani. Unakuta kwa hiyo tayari umekamatwa katika ulimwengu wa roho.
Amen. Nasema shalom. Mimi natoa pongezi na hongera sana kwa wanaume wote waliookoka. Anasema ni neema sana. Anaitwa Wini wa Mwanao.
Na siku hizi kwa kweli ninapokea wanaume wengi sana wanakuja kuokoka.
Amen.
Ya Mungu anaokoa.
Amen.
Ya
Shalom, shalom mtumishi. Ibra naona alituma meseji nyingi sana.
shalom.
Okay, anasema shalom mtumishi. Mimi nilipokuwa kwenye maombi ya siku 40 niliota jirani yangu akilipeleka kwenda kufanya kazi, nafikiri akinipeleka kwenda kufanya kazi huko kazini kwao. Na hiyo kazi nilikuwa nahitaji tu, lakini badala ya jirani ni binti yangu ndo anakuja kuniambia hiyo kazi niliyoota. Na nikafanyia kazi kuandika barua nikapeleka, ila bado sijajibiwa, ila wananiita kufanyiwa interview lakini bado sijapata kazi. Na maana gani? Hiyo ni ndoto eh?
Basi omba ili itimie hiyo ndoto kama unatafuta kazi.
Tumalize na huyu mtumishi, ni nyingi.
Basi.
Shalom.
Shalom, shalom.
Zamani zile za ujinga, kabla sijaokoka, kuna dada nilimpenda. Baada ya kumpokea Yesu tukaachana, ila nikawa naendelea kumwombea yeye na familia yao. Sasa juzi niliota tupo tunafunga harusi, alafu wakati wa kuvalishana pete mimi na yeye ndo ukaanza, alafu wakati ulipokuwa unatakiwa unakiri kiapo cha ndoa, yeye hapo mapepo yakapanda, alafu mizimu ya upande wa ukoo wao ikawa inasema mimi sitakiwi kwenye boma lao. Alafu pia wakati wa kula kiapo ikawa nipo nafanya vichekesho. Mwisho hatukufunga harusi tena, tukaenda nyumbani kufanya sherehe bila kuwapa madhabahuni. Anasema nimempigia dada simu aje tufanye check up, kagoma kasusa sababu nilimwacha, nifanyeje?
Maana kila mtu achukue mzigo wake mwenyewe.
Tumesha time yetu imeisha.
Ya basi mimi namshukuru Mungu sana kwamba ninapopata maswali yenu, na ndio maana nimeitenga siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikiliza watu wanasemaje. Feedback inanisaidia kujua kipi cha kuongeza spidi, kipi cha kupunguza. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapo. Ya, tutazidi kuwasiliana. Weekend Revival awamu hii nitakuwa hapa hapa kanisani Kaloleni kama kawaida, siku za Jumamosi na Jumapili nikiwa hapa kanisani. Huwa huduma naanza saa 12 asubuhi, huduma ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unakaribishwa, na pia kutakuwa na fire hapa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Unakaribishwa sana sana sana.
Tumishi, namba ya utawala, kuna yule nilimwambia nitamtajia namba ya utawala ni 0683 44 44 58. Namba ya utawala kanisa la Yohani 0683 44 44 58. Mtumishi karibu.
Basi nitaomba kwa ajili yako, pia nitaomba kwa ajili ya wale ambao wanaendelea kutoa matoleo yao kwa ajili ya kanisa la hewani ya Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi. Nasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya watoto wako ambao wametusikiliza saa hii. Asante hata kwa ajili ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya huduma hii Bwana, ambayo tunawafikia watu kwa njia ya mtandao na kwa njia ya redio. Ninaomba neema yako izidi kuwafunika, wazidi kuwafungua na kuwabariki kwa utukufu wako. Naenda kinyume na kila kizuizi katika ulimwengu wa roho. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mishonari ubarikiwe.